Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, basi kumekucha salama leo hii, siku njema kabisa ya Jumanne tarehe 28 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii hapa, kumekucha vema. Karibu mpenzi mtazamaji, nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti upendwa kabisa haya hapa ambayo tumejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na kukumbusha tena, vipi unaendelea kujikinga na corona? Maki usione kimya. Wizara ya Afya bado haijasema chochote pale. Basi usijisahau kidogo mpenzi mtazamaji, ukahisi labda corona kama vile imeisha hivi, lakini bado mpenzi mtazamaji, tunaendelea kujikinga na corona yetu hii hapa. Endelea kunawa vizuri kabisa kwa sabuni na maji tiririka ili uweze kujikinga vizuri kabisa na ugonjwa huu hapa, mpenzi mtazamaji wa corona. Karibu basi nikuletee magazeti haya hapa tuone vipi leo siku imeamka vipi, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Tunaanza na magazeti ya michezo, tunaanza na ili Mwana Sport wanakwambia Lus anakwambia atuma masharti ya ubingwa Simba TFF, anakwambia tayari kuna uamuzi wote. Pia anakwambia pressure mpya hii hapo, Nchimbi agomea tizi la Ronaldo. Hapa anakwambia saa mbili za Ndemla na Simba Sport Club Dar es Salaam. Mwamuzi nilitimua viongozi hotelini usiku. Anakwambia nyota hawa wanazitia homa vigogo wa top 6, makocha wa kabana ko kumwaga pesa. Hawa hapa mpenzi mtazamaji, wanakwambia pressure mpya kama unavyoona kuna kijana Mbappe yuko mbele hapo mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Cristiano Ronaldo bado yupo kwa sana Juventus, anakwambia kiboko yao, anakwambia Mourinho amtaja bora kati ya Messi pamoja na Ronaldo. Umeona katika gazeti hili hapa la Mwananchi wanakwambia DC Mnanda kuzikwa na watu wasiozidi 10, sampuli za chukuliwa mwili wa naibu meya Morogoro. Pia nakwambia Edward Lowassa jenerali ulimwengu wapata ubunge uchaguzi mwaka 1990. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakwambia Kitwanga aichachafya bajeti ya maji. Anakwambia Spika Ndugai asema hoja ya wizara hiyo anakwambia kuchukua muda mrefu kutekeleza miradi hii ipo kwa miaka mingi sana. Hapa nakwambia matumaini mapya vifaa kinga hospitalini, barakoa sasa ni shilingi 1000. Moja kwa moja twende katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Yondani Boko wanakwambia wafunika ligi kuu. Wafunika ligi kuu Yondani pamoja na Boko. Ligi kuu wamefunika, lakini ndio hivyo corona inazidi kusumbua. Pia nakwambia Kagere ampa mbinu Mbelgiji Simba. Haya, Tanzania wanakwambia mapambano corona, serikali kuwalinda wahudumu wa afya. Waziri Ummy asema fedha zinazochangwa na wadau kununua vifaa kinga kwa ajili ya madaktari pamoja na wauguzi. Anakwambia 30 alalamika kutengwa na wenzake huko Chadema. Bilioni 730 kutekeleza miradi mipya ya maji nchini. Gazeti la Mtanzania anakwambia Bob Aisa atoa siri kujificha Mwanza. Diamond Zari naona mambo anakwambia kimeeleweka, corona ikiisha tu mambo ni moto. Pia anakwambia Man United kuwauza Pogba Lingard ili kumpata Sancho. Katika gazeti la Habari Leo wanakwambia nzige waongeza machungu East Africa katikati ya corona. Anakwambia mabilioni kununua vifaa kinga kwa watumishi wa afya. Wanakwambia wapangaji NHC kupata haueni ya corona. Anakwambia DC Evody Mnanda kuzikwa Mtwara, jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Pia anakwambia serikali malengo ya maji kitaifa yatafikiwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanatuambia wakala Neymar alikaribia kutua Chelsea, serikali yawasiliana na kocha anayedaiwa FKF. Gwiji wa Rayon afariki dunia.
Hapa nakwambia Diamond apata hasara ya bilioni 3.2. Gazeti la Nipashe wanakwambia Ladislaus Dr. Mengi alikuwa zaidi ya rafiki under the same sun. Pia nakwambia Bashungwa atangaza ukomo bei ya barakoa, bei elekezi ya sukari yapuuzwa kila kona, mwili wa DC Mtwara kuzikwa na watu 10. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia wawa na mazito ya ligi kuu Simba, anakwambia kumekucha usajili Yanga, corona yaichelewesha GSM kwenda kumaliza biashara ya Ali ni neo nzima. Gazeti la Majira hili hapa wenyewe wanatuambia GGML ya unga mkono vita ya corona kwa bilioni moja haya bilioni moja bilioni moja na kama 1600 hivi, bilioni 1600. Haya, corona waathiri ujenzi wa MV Mwanza, hapa kazi tu. Wasi ya laani wana sasa wanaojinadi kupitia corona, wanaojinadi itakuwa ni wanasiasa wanaojinadi kupitia corona. DC Mtwara kuzikwa na watu wasiozidi 10, serikali kusimamia mazishi yake, mwili wake wanakwambia kutosafirishwa. Pia anakwambia RC asema ni lini na ni wapi si muhimu sana, kwani watu wachache ndio watakaoshiriki. Anakwambia kamati ya bajeti yahimiza elimu stamp za kielektroniki. Pia anakwambia Umi, hakuna mtumishi wa afya aliyepata COVID-19. Wakristo Waislamu wafupisha ibada. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakwambia mapro wagawa vigogo Yanga. Hapa anakwambia FIFA mbio kuruhusu wachezaji wa akiba watano. Gazeti la Uhuru hili hapa anakwambia serikali yapokea msaada wa bilioni 16.9 kudhibiti corona. Hotuba wizara ya maji ndani. Pia nakwambia wapigaji madini hoi. Umeona, anakwambia waziri aingilia kati bei ya barakoa. Hapa anakwambia DC wa Mtwara kuzikwa leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanatuambia hapa Azam yajinyosha Simba Sport Club. Anakwambia Diamond afanya kufuru. Sawa sawa, anakwambia anunua hoteli ataka iwe hospitali ya dharura. Anakwambia kwa ajili ya karantini ya wagonjwa wa corona. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia serikali yapokea msaada wa bilioni 16.9, Rita waanzisha mkakati kukabili corona. Boko Yondani wachuana ufalme wa miaka 10. Familia yazuia mwili wa meya kuzikwa na serikali. DC anakwambia Manda naye kuzikwa na watu 10. Hapa anakwambia serikali yatoa bei elekezi ya barakoa. Maaskofu nchini watoa ujumbe mzito vita ya corona. Chawamata Tamdiwi waiangukia serikali. TPDC kulipa wakazi Lindi fidia ya bilioni 5. Tundu Lissu azidi kupigania ubunge wake. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Diamond atoa hoteli yake katika mapambano dhidi ya corona. Yanga yaiwekea ngumu Simba, Boko Yondani wachuana ufalme wa miaka 10. Hapo nakwambia Ponda Mali hataki kusikia ukocha wa makipa. Basi haya ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii, siku njema kabisa Jumanne tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi. Kama ndio unaingia katika channel hii, usiache kusubscribe. Neno zuri ile hapo limeandikwa fuatilia. Kama kwako limekaa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia, mpenzi mtazamaji. Basi tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa.